Karibuni tena ndugu zangu, popote pale mnazidi kufuatilia Double Updates. Mimi natumai mnaendelea vizuri kabisa. Mniite Mr. Double J, and kama kawaida hii hapa ni ulimwengu wa siasa. Hapa chini kwenye sehemu ya comments, chap chap niachie location yako, niambie unanitazama kutoka sehemu gani, lakini kubwa zaidi usisahau kulike video hii hapa, kwa sababu ukilike utakuwa umenisupport sana, na asante kwa wewe ambaye tayari umesha like. Let's continue. Vitu ambavyo naona kutoka Nyanza vinanikumbusha kabla ya uchaguzi wa mwaka 2022 na immediately after uchaguzi wa mwaka 2022. Mahusiano ambayo ilikuwepo kati ya William na Mlima Kenya, ni ungeingililia mtu angekupiga ngumi. And kipindi hiko watu wa mlima walikuwa washaminishwa kwamba RUTO ndo the best, RUTO ndo mtu pekee ambaye anaweza akawafikisha kwenye level za juu. Uhuru Kenyatta akafukuzwa, of course akaambiwa kwamba wewe enda na jamaa wako wa vitendawili. Uhuru mwenyewe akasema there is no problem. Baada ya muda fulani mtaona kitu ambacho nawaambia kwamba mtakuwa mnahangaishwa, watu wanahangaishwa ama hawahangaishwi. Of course leo hii Mlima Kenya ndo inaongoza kwenye kumchukia William Samoei RUTO baada ya vitu hivyo vingine pia kutokea kama kumtoa Rigathi Gachagua na kukosana na watu wengine. Sasa William Samoei RUTO amepiga hesabu zake na ameenda Nyanza na inaonekana imekubali. So hapa kinachoendelea Nyanza, mimi nataka nikuelezee. Nyanza wamenunuliwa, that's the truth, na mtu asikwambie kitu. Na manunuzi hapa yamefanyika kwa njia ngapi? Kwa njia mbili. Njia ya kwanza, viongozi wamenunuliwa, and of course wengi wao wameshapewa kazi kwenye hii serikali ya Kenya Kwanza. So kupitia hela ambazo wanapata wale viongozi ambao washanunuliwa, na wao pia wakanunua watu ambao wanatakiwa kufuata na kushangilia na kuonyesha dunia nzima kwamba sisi ni RUTO, 10 bila break na vitu kama hivyo. Mmeona hizo placards, hizo mabango ambazo wanatengeneza wakibeba, wanasema you are right, you wanasema 10 bila breaks, you wanasema si wanasemaje? Kuna baadhi ya vitu vingine ambavyo nimeonaona hapa, manifesto yako ni sawa, umeelewa eh? Kila kitu sasa hivi ni sawa. Itakuwa kitu cha ajabu sana kuona Luo Nation, Nyanza au wafuasi wa damdam kabisa wa Raila Odinga wanalia baada ya uchaguzi wa mwaka 2027 iwapo kwa bahati mbaya William Samoei RUTO atapata nafasi. Nasema bahati mbaya kwa sababu mimi sitaki kukudanganya kwamba eti wewe unamsupport au nini. Mimi ni miongoni mwa watu ambao sipendi namna ambavyo uongozi wa William Samoei RUTO unavyoendeshwa. Kuna baadhi ya vitu ambavyo nahisi wananchi wanaumia kiasi cha kwamba mimi nikaanza sasa leo kwanza kusema RUTO anafanya kitu kizuri. Trust me, it's not about kusupport Rigathi au nini, lakini mimi binafsi msimamo wangu yani hainiruhusu kabisa kuona mwananchi analia alafu naanza kuassume ni kama hali hafai kulia na nini na vitu kama hivyo, you understand? So ikaa nasema oh, ndo Tugege ambao tulikuwa tunazungumzia. How many people wanakumbuka Tugege? Hapo 2022 2023 mwanzoni hapo kulikuwa na hiyo kauli ya Tugege. Even before the election kulikuwa na hiyo kauli ya Tugege. Hawa matugege watatuweka kwenye shida. Hawa matugege, na walikuwa ni watu kutoka Mlima Kenya. But again Mlima sasa hivi wamechanuka and they are like no, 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 no. Hatuwezi tukawa Tugege tena. I think hiyo title ya Tugege imeshapelekwa Nyanza. And ndio kitu ambacho kinafanyika. Kwa wale ambao hawaelewi Tugege ni nini, natafuta kwanza, nimekutafutia mtu kutoka Mlima Kenya ambaye ndo anaijua na anaweza akaielezea vizuri. So brother, hebu tuonyeshe hapa Tugege ni mtu wa aina gani?
Kuna watu ambao hawasikiagi lugha yangu ya Kikuyu, so wameniuliza Majuice, Chege, tuambie Tugege ni nini? Ndio uelewe, last election kulikuwa na type mbili za watu. Kuna watu ambao walikuwa wamesoma, wako na ufafanuzi wa mambo, wanaweza ona pale mbele, na wengi wao pia walikuwa na tupesa. Hao watu walikuwa nyuma ya Raila Amolo Odinga. Kuna type ingine ya watu ambao RUTO na watu wake walikuwa wanakimbia Mount Kenya, wanawaambia mafuta imekuwa expensive sababu rubies ni ya Uhuru. Watu wa Mount Kenya wanarukaruka huko, wamejua ukweli kwa nini mafuta imeenda juu. Unaelewa? Anarudi huko anawaambia hatukulagi barabara. Akiona wakitengenezewa barabara anawaambia kwa nini mnatengenezewa barabara? Semeni hamkuli. Wanarukaruka kwa barabara siku mzima wakisema hatukuli barabara. Unaelewa? Walikuwa huko. Watu ambao unaweza danganya haraka sana Haraka, hata hutaki ujuzi mingi ya kuwadanganya, kuambia tu nimesema gas itakuwa 300 mwezi wa sita. Ikifika mwezi wa sita useme nilisema mtungi, na bado napiga makofi, anasema ah, sikuwa nimeelewa ulisema nini. Unaelewa? Unamdanganya, unamtwist, unamtwist, unamtwist polepole. Ni kama ile ni ya redio, unaweza twist pole ki, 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 kagege hakaelewi mambo. Unaelewa? Hao ndio watu walikuwa nyuma ya William Samoei Ruto Mount Kenya. Wengi hawakuwa wanaelewa mambo. Saa hizi ndio wanalia. Saa hizi ukiangalia watu wengi wanalia, maisha imekuwa ngumu, oh, unga imeenda juu, sukari imeenda juu, nganganganga, ni togege. Kwa sababu sasa ndio tumeshtuka ati tulidanganywa. Na bado kagege hata kakishtuka kamedanganywa, kanatakaga tu ukape time, katapoa. Kakipoa urudi 2025 ukuje tu na kagunia ya pesa, ukape 500 500 500 500, kagege katasahau. Then after 2027 2028 katafikiria tena, oh, nimedanganywa, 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 nimedanganywa. Then 2029 bado kuja na kagunia pesa ukape. Hako ndio kagege, hakaelewi pale mbele ati hiyo decision kana make inaka affect aje. Ni mtu una twist, una twist pole pole, una twist, una twist tu, una twist. Si hajasoma sana, hajielewi. Ukimuita mama mboga anafurahia sana. Ukimuita bodaboda anarukaruka zaidi. Ukimwambia sisi tutakuwa tunasukuma wheelbarrow na nyinyi, sasa hiyo ndio furaha zaidi, anafurahia hata zaidi. Hao ndio togege.
I hope sasa umenielewa ninapokuambia sasa matugege sio watu wa mlima sasa. Yaani tugege umehamia sasa Nyanza. And of course hii hapa itashangaza au watu wengi watakasirika kitu ambacho nasema. And level ya tugege ambayo unaiona ile, hey, yani ni ajabu sana. Heri hata tugege wa mlima, kwa sababu tugege wa mlima alikuwa tugege but before ni tugege ambaye alikuwa anakuwa promised. Eh? Yaani tugege ambaye anaendeshwa na promise kwamba you know, I'll do this, I'll do that, I'll do that, and they were wow, you'll do this. Okay, tutakuwa tunapiga simu hivi sokoni haikatiki. Ah, wow, ni kitu kizuri hicho. Umeelewa? Lakini sasa you can imagine tugege ambaye yuko Nyanza, ambaye yeye anashangilia kila kitu. Anashangilia mpaka sehemu ambazo wanaona. How many people wanakumbuka hapa watu wakiuawa Kisumu, sio HOMABAY, Siaya? How many people wanakumbuka bwana? Nyinyi mnakumbuka namna ambavyo watu walikuwa wanauawa? The same same people, hawa viongozi ambao mnawaona hapa, they were like Luos wa ish, Luos wanauawa, mbona wanatuua, mbona nini, mbona ni sisi tunaua. Nyie mliona vitu ambavyo Wajaluo walikuwa wanafanyiwa. Cha ajabu leo, kesho si ndo sijui ni jamhuri ama ni lini nini? Kesho si ndo jamhuri ama saa 7 za usiku uwanja umeshona, umetapika, yani watu washaja. I'm like, mnaenda kufanya nini jamani? Mnaenda kusikiliza nini? Si tu kwamba mimi nina wivu, nina chuki au mna nini, lakini sasa mnaenda kufanya nini? Yani mimi hata nikiwauliza watu waliotangulia kwenye uwanja, mlikuwa mnaenda kufanya nini? Sio kwa ubaya, lakini mimi sioni kitu kipi ambacho mtakuwa mnapewa. Watu washanunuliwa, jaeni kwenye viwanja, watu wameshatoka constituencies tofauti tofauti, watu wamesafirishwa, nendeni mkajaze uwanja. Lazima wajue kabisa Luo Nation wanamsupport William Samoei Ruto, tuna mipango na nyinyi. Watu hawaelewi. Angalia hii video bwana, yaani inahuzunisha sana watu wakifanya vitu kama hivi.
I wish wangejua kitu ambacho wanafanya hawa watu. I wish wangejua ni vitu gani hapa wanafurahia. Hakuna kitu hata kimoja. In fact hawaambiwi tu, but ukweli ambao upo kwa watu wa Nyanza, ni kwamba nyie vitu ambavyo mnasherehekea deals za watu wengine. Mnasherehekea deals za watu ambao mnawaita watu wenu. Wao ndio wamejiunga kwa serikali au wamejiunga na serikali. Umeelewa? Furaha yao kubwa ni kuona mko pale, kwa sababu bila nyinyi hawawezi wakakaa pale. Kwa sababu na nyie sasa mshaonyesha kwamba sisi tuko ndani. That's the reason why watawaonyesha. Lazima wasukume, lazima wawasukume nyie mkae pale yani, kwa sababu the more mnajaa the more inaonekana kama kumbe Ruto ni mtu ambaye kumbe anapendwa huku. Na yani mission ni hiyo, Nyanza lazima ionyeshe William Samoei Ruto kwamba sisi tunakupenda, sisi tunakukubali. And of course mission yake ametimiza William Samoei Ruto kwamba Team Raila wako ndani na wako ndani na wako ndani na hakuna mambo mengi. Umenipata eh? I wish najua kuna mtu leo hii Mlima Kenya anaonaga hizo videos za zamani wakikuwa promised vitu vya ajabu ajabu na vitu ambavyo hata haviwezekani, wakiwa wanaambiwa fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, sisi tutafanya hivi, Uhuru ni mbaya kiasi hiki. Angalieni hizi videos. Najua hizi videos hata watu wa mlima wanaangaliaga hivi wanachizi.
Wamemwambia huyo mzee wa kitendawili ati atafute pesa kidogo akuje apatie hawa vijana handouts. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kirinyaga, vijana wa Kirinyaga ni wa kupangwa na handouts? Vijana wa Kenya ni wa kupangwa na handouts? Tunamwambia mzee wa kitendawili, tafadhali, tunakuheshimu kwa sababu ya umri, lakini hata wewe heshimu wa Kenya. Hawa vijana wa Kenya sio wa kupangwa na handouts. Hawa vijana wa Kenya wanataka kujipanga na ajira, wanataka kujipanga na biashara, wanataka kujipanga na kazi, wasimamie familia zao na wajenge nchi yao. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio mimi nakuja hapa ndugu zangu kuwaambia asanteni sana kwa kutupa nafasi ya uongozi. Na mwaka huu mimi nataka niwaulize watu wa Kirinyaga na watu wa Mlima Kenya ya kwamba vile mumesimama kidete, mutaandika historia kwa kuwaleta Wakenya pamoja hapa mlimani. Nyinyi ndio mutatusaidia kulete taifa letu pamoja, kukataa ukabila, kuondoa ukora na kuondoa utapeli katika siasa za Kenya katika mwaka huu wa 2022. Tuko pamoja? Si munaona Musalia yuko hapa? Si munaona Weta yuko hapa? Si chama ni ANC yao na ile ya Ford Kenya, na sisi kama UDA tumesimama kidete tukisema tunataka kuunganisha taifa letu la Kenya, kwa sababu Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Na wauliza watu wa Kirinyaga, munasema tuungane? Kirinyaga munasema tuungane na Musalia Mudavadi na Weta na chama ya ANC na chama ya Ford Kenya na chama ya UDA. Hebu nione wala wanasema tuungane. Jambo la pili.
Sasa cha ajabu zaidi, the same same thing is happening pale Nyanza na inafanyika na watu wanaangalia tu. And people are supporting kabisa William Samoei Ruto, 10 bila break nini hivyo vitu vyote ambavyo wewe unaviona. Umeelewa? Alafu sasa baadaye ndo watakuja kulia kwamba wish tungejua huyu mtu ametusijui nini nini. Ah, sawa. Acha nyinyi wenyewe ndo mmejitakia. Sawa, wamekuja, mmeingia, mmesifia. Wacha tuone ni sehemu gani itawapeleka. Sababu kama ni numbers bwana, Mlima walikuwa na numbers na walimpea Williams. Hata kuna mtu ambaye anaweza imagine kwamba leo hii Mlima yani ingetokea hivi kwamba inamchukia William Samoei Ruto. Yani ni kitu cha ajabu sana. I'm very sure hata wabunge wenyewe wanaona wale wa Mlima kwamba hapa ni kubaya, kuconvince tena hawa watu warudi kwa huyu jamaa ni ngumu. But again, ODM MPs are just, I don't know what they are doing. Yani sijui ni wao wenyewe ndio wanajua deals ambazo Tengeneza or ni kitu kipi kimefanyika jamani? Mimi sielewi kabisa. Labda wao wenyewe washafunga madeals zao, wanajua hapa tukipeleka hapa, tukiweka hivi, tukiweka hivi inakuwa ni vizuri. Wao wenyewe wanajua ni namna gani wameshacheza game zao. Raila amehakikisha leo hii, yani nyinyi mnakumbuka sijui ni wapi watu wako wanahudhuria hudhuria hivyo vitu vya Ruto. Hawa watu wako wanahudhuria. But Raila amehakikisha tu, yani watu nendeni, nendeni mapema kabisa, nataka Ruto feel kwamba, but that's what has happened. Ndio kitu ambacho kimefanyika mtazamaji wangu. So maoni yako ni gani? Ni kitu kipi unaweza ukasema jamani? Ni tugegez ukweli or labda wameamua tu kufuata hiyo njia kwamba hata kama tunadanganywa acha tudanganywe. And kuna hizo narratives za hey, unajua sisi bwana huyu mtu inabidi tumshike mkono kwa sababu naye ashawahi kutushika mkono, wale watu wengine hawajawahi kutushika mkono. Ndio narrative ambao wanauzwa, I mean wanauziwa watu. Na nimeona wananunua wanakubali. Haina noma. Sawa, nyie endeleeni kuenjoy serikali bwana. Sisi sasa tutafanyaje? Hamna, si ndio? Sawa, tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
Si affordable housing phase 1 imekamilika? Si barabara ndio hii mnaona vile inanyoroshwa? Si stadium ndio hii imekamilika? Sasa nyinyi mnasema tufanye namna gani? Tuendelee ama tusiendelee? Tuendelee ama tusiendelee? Niliwaambia wale majamaa wa ukabila na chuki na mambo ya kisirani ya kwamba hatutawapatia nafasi kwa Kenya hii. Baba na mimi tumekubaliana tunaunganisha Kenya iwe moja, na tutamaliza siasa ya ukabila na siasa ya chuki na siasa ya mambo ya kisirani. Tuunganishe Kenya iwe moja. Nyinyi watu wa HOMABAY mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na kazi, tupange maendeleo, tupange blue economy, tunyoroshe maneno, vijana wapate kazi. Mnasema tuendelee? Hebu nione wala wanasema tuendelee, si ndio? Wale wanataka kutuambia tufanye siasa mfululizo, mimi na baba tumewaambia kwamba kazi bila break, si ndio? Ama mnasemaje? Tuendelee na kazi, tusiendelee na kazi? Tuendelee na kazi, tusiendelee na kazi? Kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break, kazi bila break. Mnasema tuendelee na kazi pamoja. Lakini sasa sikizeni, niko na wageni wengi wanakuja, watakuwa hapa leo, wageni wa kutoka kila sehemu ya Kenya, kutoka Turkana mpaka Kwale, kutoka Lamu mpaka ifike hapa Dala. Sasa wageni, jameni, wageni wangu mtawapokea eh? Wakenya wenzenu kutoka sehemu yote mtawapokea? Mtawapanga vizuri? Mtawatafutia mahali ya kulala? Mtawapangia chakula gani? Mtapanga kuon, mtapanga rech, ile ngege na omena na fulu na suma, hiyo yote. Basi mimi nasema asante sana, mimi nimefurahi, niko area na mimi sasa ni mtu hapa HOMABAY, tutaonana kesho. Niko na gavana wetu jameni, Gavana Gladys Wanga. Huyu Nyasuna anatosha ama atoshi bwana? Niko na mbunge wetu Bwana Kaluma, mbunge wa HOMABAY Town, na viongozi wengine, nawapenda sana. Nyasaye okwedhu, Mungu awabariki sana. Thank you very much and God bless you.